VibrationTV, burudani masikioni pako.
Mafanikio ndo leo bana, kwenye best interview nipo na Giant. Huyu hapa ni Bodyguard Follow Bugatti Kapolo Matete bana. Leo ni kuzungumziana na kuhusiana na ndugu zao wa Akili Bisosh bana. Nataka nifahamu vipi wameonaje swala kama na hili ambalo ndugu zao wameenda kuperform, na nakumbuka nyuma True Music pia washawahi kwenda kuperform ambako waliondoka akina Nyago bana. Mimi nataka topa jana Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera simu ngine director Say. Kama ni first time kuja kwenye VibrationTV, subscribe, like, share, utakuwa umetisha zaidi. Tutoke duniani chao. Inakuwaje kaka?
Fresh.
Kama kawa.
Yeah.
Umepoa.
Kama kawaida.
Hujanywa maziwa asubuhi nini?
Ah, tayari kama kawaida yangu.
Kama kawaida yako.
Yeah.
Sasa hivi umetumia dumu ngapi?
Kama kawaida yangu ndo mbili, ndo moja maisha yanaenda.
Au sio?
Yeah.
Ndio maana unapata mwili mkubwa. Mimi naonekana mdogo mdogo kila siku.
Ah, ni mazoezi tu. Kwanza na ukitaka unaweza kuwa hivi.
Na urefu pia unachangia.
Hamna.
Eti.
Unajua kuwa na body ni muonekano tu wa mtu na ni maamuzi ya mtu.
Yeah.
Yeah.
Maamuzi ya mtu. Right. Ulianza kupiga gym ulikuwa mwaka gani? Maana kuona unazidi kunawili mzee, ama ndo bana pongao.
Ah, ni mwaka jana lakini na hata ambao ni mazao mwaka jana wana mwili kama huko. Na gharama pia yani na gharama pia inachangia kuwa na mwili kama huo.
Yeah, gharama gani ya maziwa ama na vitu vingine?
Maziwa, matunda, alafu unazingatia chakula fulani unatakiwa ule kwa muda fulani.
Yeah, chakula kama chakula gani?
Kuna matunda kwanza, alafu ukitoka kupiga gym usile ugali na dagaa hapana.
Yeah.
Kuna ugali na samaki, mabichi, asubuhi, supu, jioni kama ni wali na nyama fresh.
Yeah. Supu. Sio.
Dagaa ni mara moja mara moja, tukatae lakini mara moja mara moja.
Sio.
Yeah.
Muda mrefu sana nilikuwa na kwenye mpira wa ilikuwa H ya tatu na R1, unajua kama unakumbuka, kama sijakosea.
Ilikuwa ni yale ya
R1 na K, au sio? Ni ulionyesha girlfriend wako, nataka umtambulishe kwenye umma watu wamfahamu.
Ah, mimi mke wangu, girlfriend wangu anaitwa Mariam.
Yeah. Yeah. Mariam.
Yeah, anaishi
So huyo mimi sikumuona huyo.
Ah, yule wale ni ma best.
Yeah.
Tunajua ma video queen wengi waga tunakutana nao kwenye location mbalimbali, kwa tunakuwa na wale best wa karibu.
Yeah.
Lakini mimi mpenzi wangu anaitwa Mariam, yupo hapo.
Au sio? Stabili Mashepo pia naye alisema kuwa wewe ni boyfriend wake.
Unajua mimi ni mtu ambaye tayari nishatangaziwa jina, nishapromotiwa kidogo na follow kwa lazima mimi niwe na mashabiki na watu wanaonipenda. Sio Stamili tu, watu wengi kina Shanti washakuja mbele ya kamera kusema kwamba tunampenda Giant, wengi wakina wani ule sister fulani hivi anaongea Kiingereza sana.
Yeah. Yeah. Mwingine na.
Wakina Lilian Queen, tunapenda bodyguard wa follow kwa hiyo inawezekana sana. Unajua kila mtu waga anapendwa, kuna wengine ambao wampende. Kwa hao ambao wanajitokeza mbele ya kamera ni wale ambao wananipenda mimi.
Yeah.
Yeah.
Unasababisha la wao kupenda nini, labda body ama kwa sababu unafanya kazi True Music?
Inawezekana kwanza kutokana na muonekano wangu na kinachochangia sasa hivi inawezekana kutembea na follow na pia kazi yangu ya bodyguard huenda inawavutia na muonekano wangu pia.
Yeah. Mimi follow. Yeah.
Yeah.
Au sio? Na nikupongeza maana kupenda watoto wazuri kama wale ni kama bahati.
Asante bana.
Au sio?
Yeah.
Vipi Baba T yuko wapi? Haonekani siku hizi.
Yupo na hivi mlipofika hapa nadhani bado yupo ndani ya milaa. Yeye waga anaamka saa 5 saa 4.
Yeah.
Yeah, bado muda wake wa kuamka.
Au sio?
Yeah.
Mimi nikirudi nyuma kama siku tatu nyuma hivi, Baba T na shemeji yako Mikono alikuwa anapostiana sana. Vipi wamerudiana ama vipi? Maana nashindwa kuelewa kitu kama na hicho.
Na unajua mtu kama Muislamu waga anaga ndoa moja, anaga na ndoa nyingi sana. So hicho ni kitu cha kawaida sana kwa Muislamu.
Yeah.
Ugomvi ndani lazima uwepo, lakini kuna kuelewana.
Kuelewa.
So tunaweza kusema ameshaelewana tayari. Yule ni mume na mke. Kwa ya ndani nisiyazungumzie sana kwa sababu wenyewe ndio wanayajua. Kwa hayo ni ya Baba T na Mama T ambaye ni bosi wangu.
Yeah.
So labda niongelee mambo mengine lakini sio ya bosi wangu, ya mambo ya ndani.
Nataka nifahamu maana umesema kuwa na Muislamu anatakiwa kuoa ndoa zaidi ya 20, 30 kuendelea, au sio?
Yeah.
Na umesema kuwa labda washaongea na ndio wanapostiana sana.
Labda. Yeah, inawezekana hadi inafika tu anampost hata yeye Mama T anampost bosi ni mmoja, yani mmoja wapo eneo kwamba tuseme kwamba hao watu tayari washakaa chini wakayamaliza.
Yeah, nishaona sana kwenye TikTok zao. Yeah.
Yeah, kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Mama T na Baba T kwa lugha ambayo imezoeleka sana wanasemaga wamesharudiana.
Washarudiana.
Yeah.
Da. Kwa ukisikia true love ndo true love yenyewe kabisa.
Ndio hiyo yenyewe sasa, yani kuna true music and true love. Sasa yenyewe ni true love.
Au sio? True love.
Yeah.
Vipi kuhusiana na Shempili, ajisikii vibaya nini?
Hapana. Unajua kila mtu na roho yake na jinsi alivyo na wivu wake. Unajua wivu zinapishana.
Yeah.
Wewe sasa yeye ashazoea. Unajua ulikuta tayari watu washakuwa tayari washajengaga kitu na wakapata kitu. Hicho kitu ambaye ni mtoto.
Nakupata mtoto. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo wewe usije kubase sana vya watu, base na mambo yako ili na wewe usonge mbele, ufike pale walipokuwa au zaidi ya pale.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Nisichukue muda sana kwa kuongelea kitu kingine ambacho kimetuleta. Vipi mwonaje kwanza kuhusiana na ndugu zenu walivyoenda kwenda kuperform?
Yeah, tumewaona lakini Hadi sasa hivi nadhani kwamba kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe vinamshangaza sana. Alikuwepo stejini, watu wanamuulizia Follow umemwacha wapi? Tunamtaka Follow stejini. Mpandisheni Follow stejini, hatukutaki wewe. Ninachokwambia kipo. Na ndio kimeshabisha hadi sasa hivi ndugu yenu amuoni mtandaoni. Kama anaposti baadhi ya vitu vyake, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi nilikuwa nafuatilia sana.
Vitu vyake.
Unajua sisi, unajua mkiwa pinzani lazima uchukue pointi fulani ambazo utaziongelea mtandaoni.
Yeah.
Kwa kipindi hapo stejini anaimba, unasikia tu Follow, Follow.
Yeah.
Sasa yani unajua hata na wewe yani umeandaa kitu chako, alafu unafika stejini watu wanaanza kutajia Giant, alafu kati ni stoppers. Kwa lazima tujisikie vibaya.
Top. Unajisikia vibaya.
So tukiachana na hiyo mapokezi. Nadhani mapokezi ya Follow mliyaonaga.
True music tuliyaona.
Wanajeshi walikuwa wanakimbia pale wanamlinda Follow, wapo juu ya gari, wa mama, wa baba, watoto, vijana.
Yeah.
Lakini mapokezi ya ndugu yetu alivyoingia Baraka, nina uhakika wale watoto wale walikuwa wamshangai yeye.
Walikuwa wanamshangaa nani gani ama?
Walikuwa wanashangaa lile gari. Maana mimi nina uhakika ile barabara ile lina muda mrefu sana gari halijapita.
Ah.
Kwa hiyo inawezekana kwamba wale watoto wale walikuwa wanashangaa gari. Nina uhakika kabisa. Unajua pale ni kijijini eh?
Yeah.
Na hata hoteli aliyofikia sio zile hoteli ambayo Follow alifikia, hapana. Kwa hiyo mimi nina uhakika tu mazingira aliyofikia na lile gari, watoto walikuwa wanashangaa gari.
Yeah.
Maana pale ni sokoni pale. Na wale ni machoko. Si watu kali, lakini wale watoto ni machoko. Ni wale watoto maskini ambao wanaishi mtaani. Kwa hiyo wakiona gari lazima washangae. Yeah. Kwa matukio mengi ambayo tu yani yamemtokea Kongo, lakini hajapenda kuyaweka hadharani kwa sababu anaweza kaibika. Na anajua kwamba kuna giant ambaye atapanda tu kama leo ambavyo nimepanda na nasema. So
Yaani naona kama unataka kunipa utamu. Umesema kwamba kipindi yupo stejini wakati wakaanza kusema tunamtaka Follow, tunamtaka Follow.
tunamtaka Follow, Follow yuko wapi, umemwacha wapi?
Yeah.
Umeona? Na kwa aibu yani vilimuuma ikafika hatua akashuka stejini. Mimi nakwambia kweli, kama wenyewe hawajasema show haikuisha.
Ndio maana mimi sikuona show nzima ya Teke show nzima, niona vipande vipande.
Show haikuisha. Yaani vile vipande vya ambavyo kipindi bado anaingia anaruka. Baada ya saa ndio muziki wake unaendelea sasa kuzidi, yani kipindi anazidi sasa kuperform pale stejini. Watu ndo kaanza sasa. Follow, Follow. Tunamtaka Follow, tunamtaka Follow. Mpandisheni Follow stejini. Kumbe sisi ndo kwanza tuna habari, tupo kambini, tumetulia tu.
Mmetulia.
Kwa hiyo unaweza kujua kwamba tofauti wa Follow na Wanyago. Follow ni mtu mkubwa. Sawa. Wale kama sasa hivi wanaanza kutembea na kwenda kutangaza muziki wa Kibembe, ujue tayari kuna mtu ameshawaoshia njia ambaye ni Follow.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo Follow mwenyewe ambaye tena amewaoshia njia, amemwambia doga sasa kafanyeni kazi, maana mimi baba yenu tayari nishawafanyia kazi.
Kazi. Yeah.
Umeona, unajua tukiwa porini sawa? Alafu mimi huku nikiwa nahangaika kutengeneza njia ukiwa unapita, wewe utapita kwa urahisi.
Yeah, kwa
Ambaye anajua magumu yote ya muziki wa Kibembe ni Follow.
ni nani? Ni 4.
Umeona? Kwa hiyo baada ya kuwaoshia njia, Follow akawachia nini? Akawachia njia madogo, piteni sasa.
10.
Sasa ile njia ambayo aliwaachia wakaanza kuitumia vibaya.
Yeah.
Sasa ndio Follow sasa huo muda akasema kwa sababu nyinyi mmeshindwa kutumia nafasi vizuri. Tokeni nionyeshe kazi.
So, afsi.
Tukaanzia na sanamu. Naitaka sanamu.
Inaitwa kucheza, kucheza.
Michezo. Umeona?
Yeah.
Umeona ndo kama hivyo. Yeah.
Au sio?
Bobo sasa hivi hayupo.
Yuko wapi?
Kafukuzwa. Na sio kwamba kafukuzwa.
Na nani?
Mambo yamekuwa magumu kule upande wa pili.
Kafukuzwa na nani?
Wanaliwa hela zao, halipwi kama inavyotakiwa, na kafukuzwa ndugu yenu Nyago.
Yeah.
Dogo Janja Nesto mkataba unaenda kuisha. Janja Nesto analilia kwamba malipo ambayo walikuwa nakubaliana na jinsi walivyokuwa wanakubaliana kwenye kundi lao, Nyago ameanza kuwa yani kama Nyago anawapiga kwa chini hivi, yani kama hawalipi.
Yeah. Awapi haki yao?
Dogo Zuu ana mimba. Ona kiru inavyoenda kubomoka sasa. Dogo Zuu ana mimba. Kwa maana yake hapo ya Nyago.
Ya nani? Ya nani?
Sawa. Mimi siogopi nasema.
Yeah.
Maana aniwezi anizidi chochote kile.
Naelewa.
Sawa.
Yeah.
Dogo Zuu ana mimba.
Ana mimba.
Kumbuka sasa, kwanza kuhesabu. Bobo hayupo.
Hayupo, mkataba umeisha.
Njanesto mkataba umeenda kuisha.
Yeah.
Dogo Zuu ana nini? Ana mimba.
Ana mimba.
Maana yake atabaki mtu huyu.
Mmoja.
Dogo Zuu atakuwa na mawazo ya kuanza kulea mimba, mtoto anye afue vidaso, akojoe, aanze kumga mapoda nini. Ndugu yetu baada ya ngoma ya Follow Bugatti tucheze kupostiwa, akapata mshtuko wa moyo.
Mama.
Baada ya show kuisha, hivi tunavyoongea anatibiwa kwenye hospitali fulani Kongo, ipo kule Sebele, manile ugonjwa wa moyo.
Yeah.
Sasa uanze kujua, yani hapo ni uanze kuona kama kiru hii yote inaenda kuisha.
Inaanza kubomoka.
Kuna mmoja ambaye ametoka, kuna ambaye mkataba umeisha, kuna ambaye ana mimba, kuna mwingine ambaye anatibiwa ugonjwa wa moyo. Sasa niambie, ili kundi ambalo sasa huku kambini amebaki nani?
Atafanya kazi nani?
Nani atafanya kazi ya kuwakilisha kiru hii?
Yeah.
Hakuna. Kwa hiyo waanze kwamba kujua Kuna vitu tunatakiwa tufanye ili tusipate pressure.
Yeah.
Kwa vitu tunatakiwa tufanye, tumwachie baba yetu naye apite mbele akatuwakilisha.
Yeah.
Fanya kazi yako kwa uwezo wako. Usifanye kazi kwa kutaka kuruka sehemu ambayo wewe huwezi kuruka, hapana.
Kuruka.
Kwa namaanisha kwamba aimbi vyote anavyojua, lakini ajue kwamba Follow tu ni mkubwa kwake siku zote.
Yeah.
Wanaosemaga ati mimi napendaga kusema semeni, lakini mimi ukweli ndio nawaambia.
Au sio?
Follow na Nyago na yani Follow na Nyago na utofauti mkubwa sana sana.
Na mimi nauona sana kabisa.
Barabara nadhani hapa kambini kuna barabara hata sasa hivi pikipiki hazipitagi pale polisi kwa sababu ya Follow.
Yeah. Polisi.
Kuna mama alilia na kulala chini kwa sababu ya Follow. Sidhani kama hata kuna clip zisha kuongelewa mtandaoni eti tunamtaka Nyago, wa mama wakilia, tunamtaka Nyago, sijui watoto wamepotea kwa sababu ya Nyago, hapana, lakini kwa watoto washapotea Kongo, Tanzania kwa sababu ya nani? Ya Follow.
Yeah, follow. Yeah. Mimi nipigie Yeah.
Fungua mwaka. Fungua mwaka. Tupo na oya we, kama nimetoroka Mirembe, fungua mwaka.
Chizi.
Chizi.
Au sio?
Fungua mwaka hiyo.
Yeah, umesema Malkia Zuu ana ujauzito na umesema atakuwa anahangaika. Si mimi ana hela Nyago man nini?
Kwa uwezo wake, lakini ana hela kwa upande wake.
Kwa upande wake.
Na sasa hivi si mkimbizi, nadhani kashavuliwa ukimbizi, nadhani hivi ana mawazo mengi sana. Yaani ule ugonjwa wa moyo ule tumuombe tu Mungu sababu ana vitu vingi. Kavuliwa ukimbizi.
Yeah.
Ugonjwa wa moyo kwa sababu ya nyimbo ya Follow.
Yeah.
Kwa hapa na mama mawili, kule akipona aje huku, tena aanze kuhangaikia nini? Ukimbizi. Kwa bado tu moyo wa bado una vitu vingi sana.
Ukimbizi. Haujatulia.
Umeona?
Lazima apate pressure.
Kwa tumuombe ndugu yetu, na mimi namwombea sana Nyago sababu hatutaki afe, tunataka tu tukimuona naye akiwa anarukaruka na muziki wake mdogo mdogo wa kibembe hivyo tu mdogo mdogo. Kwa tunakwambia kwanza toka kwanza Kongo uje kwanza huku upambanie fomu, ukipambania fomu tuingie tena kwenye game ya muziki. Japokuwa tunajua utakuwa mwenyewe hakuna shida. Hata ukiwa mwenyewe kwenye kiru huyu utaweza kupambana kidogo kidogo, lakini njoo kwanza upambane ili tuangalie tunakupushije kwenye muziki wa kibembe.
Kidogo kidogo. Au sio?
Yeah.
Da. Kwa hiyo tuchukue muda sana maana muda si rafiki. Au sio? Waambie basi neno moja.
Mimi nawapenda mashabiki wa Bana Ponga Family, tunazidi kuachia mangoma makali sana.
Yeah.
Ya upande wa Vibration channel yenu pendwa, mimi naipenda sana. Na ndio maana sasa hivi mnaniona mbele yenu hapa. Mzidi kusubscribe, kulike na kucomment.
Koma.
Oi, tuko pamoja. Mashabiki wa Giant sasa, bodyguard wa Follow. Oa, nawapenda sana.
Au sio?
Kama mzidi kunipenda na mimi nitazidi kunyanyua vyuma ili mzidi kunipenda.
Kukupenda. Yeah.
Nawapenda sana. Nimemaliza hiyo.
Sio, asante sana.
Haya.
Right, tulikuwa nami Tova Ziara, Mr. Kabrandi Kadogo. Huyo hapa ni burudani masikini pako VibrationTV. Kwenye exclusive interview nilikuwa na Giant bana. Upande wa nyuma kamera ni director Asai. Kama ni first time kuja kwenye VibrationTV, subscribe, like, share, utakuwa umetisha zaidi. Asante.
VibrationTV, burudani masikioni pako.